Nasema hivi, hautaondolewa kwenye shamba lako eh? Tena limeiva sasa hivi kwa damu ya Mungu mwenyewe. Shika neno mliopewa neema kubwa na Bwana. Hizo hoja zote Mungu amefanyaje? Amezifutilia mbali. Haya, katika kitabu cha Waebrania 8:10 neno la Mungu linasema wakubwa na wadogo lazima wamjue nani? Wamjue Mungu. Lakini kuna jamaa mmoja anaitwa falsafa ndiye aliyekuwa anazuia wakubwa na wadogo wasimjue Mungu. Sasa usiseme ni profesa tu kudhihirisha mwenye PhD ya falsafa. Hata wewe una falsafa, kwa sababu unazijua nahau za Kiswahili au nahau za kabila lako. Ile nayo ni nini? Ni falsafa. Sawa eh? Unajua maana ya PhD? Pull heavens down. Pull heavens down. Unasemaje? Shika neno. Kuanzia leo wakubwa na wadogo lazima tumjue Mungu eh? Falsafa aliyekuwa anazuia hatazuia tena. Kwa hiyo tumeingia kwenye kituo cha Waebrania 8:10. Sawa jamani? Mnaitika kinyonge leo lakini. Haya. Kuna theolojia aliyekuwa anazuia Isaya 2:2. Isaya 2:2 inasema siku za mwisho wote watakwenda kwenye mlima wa Bwana. Sasa theolojia anasema mlima wa Bwana huko hapa, anasema huko sehemu nyingine. Aendelee. Eh? Juzi kuna msomi mmoja wa theolojia alipiga simu baada ya ile ibada tu ya siku ya tatu. Akasema ulipokuwa unazungumza habari za Yesu nimeelewa, lakini nimechanganyikiwa. Uliyoyasema yote ni kweli, lakini nimechanganyikiwa. Sikufundishwa hivyo kwenye theolojia. Lakini anasema nimefuatilia mistari yote uliotupa yote ni kweli, ila nimefanyaje? Nimechanganyikiwa. Unataka uniambie Elia ni zaidi ya Yesu? Ndio swali alimalizia hapo. Akauliza, unataka uniambie Tanzania ni zaidi ya Israeli? Sasa hivi tunalinganisha au si tunapokea neno tu? Hatulinganishi, hatufanyi mlinganisho. Musa alikuwa mwana, Elia Mtishbi alikuwa mwana, Yesu alikuwa mwana, Elia Adamu wa pili alikuwa mwana. Hatulinganishi. Sisi tunafuata nini? Neno. Shika neno. Kwa hiyo theolojia ilikuwa inang'ang'ana ndani ya moyo ikizuia Isaya 2:2 isifanyeje? Isitimie. Lakini leo imeondoka kwa damu ya Mungu mwenyewe. Sawa jamani? Yesu alisema jarife litupwe kwenda wapi? Sasa theolojia ilikuwa inazuia. Kwa sababu wanaosikiliza neno wanatakiwa waje kanisani, sawa? Lile neno ni nini? Ni jarife tunalitupa huko mjini ili liwalete samaki. Na theolojia naye alikuwa anasema samaki msiende pale. Kuanzia leo watakuja samaki kwa damu ya Mungu mwenyewe. Unawapenda samaki? Waje wasije? Simama tumshukuru Mungu kwa sababu wanakuja sasa. Maana hoja zote zilizokuwa zimekamatia moyo zikizuia Mungu asiweze kukamata moyo wako vizuri, Mungu amefanyaje? Amezifuta. Kila mmoja ainue sauti yake amwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu kila hoja iliyokuwa inainuliwa na maandiko ikizuia Mungu sikae ndani yangu, nakushukuru kwa kuwa Pasaka ya mduara wa Mungu uliounga leo imefuta hoja zote hizo zilizokuwa zinaunganisha maisha yako na mambo mabaya. Paza sauti, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Ninalibariki jina lako na kulitukuza, jina linalostahili kuabudiwa. Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Baba, nakubariki na kutukuza na kuhimidi Kamatia maandiko badala ya neno zilizokuwa zinazuia wewe Mungu usiishi ndani ya moyo wangu. Kuanzia sasa hivi na kualika ukae ndani yangu bila kizuizi cha aina yoyote. Nalibariki jina lako kwa kuwa umenifungua kwa damu yako. Imekwisha kuwa. Naomba wimbo. Na kwenda kushiriki karamu hii, inapoingia ndani yako unapokea utakaso kabisa. Sababu damu ya Mungu iko hapa, inayotakasa, inayoteketeza kila kitu kibaya. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote nililotamka pale likawa limesalia ndani yako, lazima liteketee kupitia karamu hii. Sawa, eh? Nataka huko kwenye moyo ubakie mduara wa Mungu peke yake ambao una mambo mazuri. Kwa hiyo mduara wa mizimu mwisho, mduara wa ukoo, kabila, lugha, jamaa uliokuwa unasababisha ufuatiliwe na vitu ambavyo hujui vinatoka wapi, mwisho. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa neema kuu ya kutisha ambayo umeiachilia mahali hapa siku ya leo. Naomba unisamehe kwa ajili ya maisha yasiyofaa niliyowahi kuishi, maisha ambayo hayaonyeshi mafanikio kama wewe mwenyewe unavyotutamkia. Siku ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya karamu hii ambayo tunaenda kushirikisha. Tunaikomboa kwa damu yako, tukiomba rehema kwa ajili ya watengenezaji, tukiomba tusamehe kwa ajili ya mwenye kiwanda cha juice na biskuti. Leo tunabadilisha kwa karamu yako ambayo imeunganishwa na mduara wako uliounga kwenda kulitakasa ndani, kuondoa kila aina ya moyo mbaya ndani yangu. Unafutika siku ya leo. Chochote kilichowahi kusalia ndani yangu ambacho kinatokana na ukoo na kabila na lugha na jamaa na elimu ya dunia, kinachotokana na wale ambao niliwahi kufanya nao kazi, kinachotokana na wachungaji na mitume na manabii ambao waliwahi kunihudumia, leo kinatoka. Nataka wewe Mungu ubakie peke yako ndani yangu kwa damu yako. Imekuwa ndani kuko safi kabisa, kweupe, taa inawaka, taa inawaka pale nyumbani kwako, taa inawaka, kazini kwako vivyo hivyo, taa.